Maelezo kabla ya kiapo. Kwa mujibu wa kifungu nambari 31 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 na kifungu nambari 3 cha Sheria ya Viapo nambari 1 ya mwaka 86, mtu anayechukua madaraka ya urais wa Zanzibar kabla ya kuanza wadhifa huo atakula kiapo cha uaminifu na kiapo cha kazi, na viapo hivyo vitaendeshwa na Jaji Mkuu wa Zanzibar. Nina heshima ya kutangaza kwamba sasa umefika wakati wa kutekeleza matakwa hayo ya kikatiba na kisheria. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwamba nitazitekeleza kazi zangu za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uaminifu na uadilifu na kutimiza wajibu wangu kwa moyo wangu mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa katiba na sheria, nikiongozwa na haki, mila na desturi za Zanzibar bila ya kushawishiwa, woga, upendeleo au chuki. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Na mtazamaji wa ZBC, wa TBC pamoja nawe wa Channel 10, bado bila shaka unaendelea kufuatilia matangazo haya yanayokujia moja kwa moja kupitia televisheni yako, na tayari tumeshashuhudia kwamba Dr. Ali Hassan Mwinyi tayari amekwisha kula kiapo na hivi sasa tayari ameshakuwa bila shaka Hamisi nawe mtazamaji amekuwa ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na tumeona yule bodyguard ambaye alikuwa akiongozwa na
Alikuwa
Waheshimiwa viongozi wa dini,
akimsimamia tuseme
alikuwa
tunaomba sasa
Dr.
akimsimamia
Ali
tuendelee na dua.
Dr.
Mohamed Shein.
Ali Mohamed Shein baada ya kushakula kiapo, nikiashiria kwamba tayari madaraka ameshakabidhiwa Dr. Hussein Mwinyi na tayari ameondoka kwa Dr. Shein kwa heshima na utii na kwenda basi tayari kumsimamia.
Ni dhati. Tusikilize dua kwanza mtazamaji, tutarejea tena kwa ajili ya kuzungumza mengi hapa.
Ndio.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.